E bwana, katika ulimwengu wa social media, ulimwengu wa utandawazi, vitu ni vingi sana ambavyo vimezidi kuhappen na vimekuwa vikimake headline kwa asilimia kubwa sana. Na hivi karibuni bwana, jambo kubwa ambalo limezidi kutikisa, hii ni baada tu ya zile rumors ambazo zilikuwa zinasikika chini chini kwamba kuna ugomvi baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, ya kwamba Zuchu ameweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz ambako alikuwa anaishi, kaondoka na mabegi yake na kwenda sehemu ambayo haijulikani ni wapi. Lakini maneno haya yalikuwa yanasikika sana sana chini kwa chini, lakini tulikuwa hatujapata confirmation nzuri ya kujua kwamba ni kweli kwamba Zuchu ameweza kuondoka na reason ni ipi ambayo imeweza kusababisha hao kuweza kugombana na hata pia kufanya pia mpaka Zuchu kuweza kuchukua mabegi yake kutoka kwa Diamond Platnumz na kuweza kwenda sehemu ambako yeye anakujua. So kwa siku ya leo bwana Zuchu ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwa kutumia Instagram akaunti yake katika kipande cha Insta story pale ameweza kushuka ese ambayo ni kubwa sana, na hii ese bwana imeenda dedication kwa Diamond Platnumz, lakini pia na Wasafi ambao hawa bwana ni media nyumbani anaiita, ambao hawa wamekuwa ni reason kubwa ya yeye kuweza kuingia katika mgogoro mkubwa huu ambao umemkuta, lakini pia ndio ambao ni chanzo kikubwa cha ugomvi huu. So hii ni kitu ambayo imeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kufika katika extent ambayo ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka kuto kuhitaji tena kuweza kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, sababu ni takriban kama distance ya mwezi hivi na kidogo ndiyo ambayo imeweza kutofautisha ugomvi wake ambao uliweza kutokea mpaka kuweza kuandika barua nzito kutaka kuachana na Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku tukaona Diamond Platnumz ameweza kumuomba msamaha jukwaani na vitu vikaisha, lakini this time around tena ugomvi huo umeweza kurise up mpaka Zuchu kaamua kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz ambako alikuwa anaishi na kuweza kwenda sehemu ambayo yeye anaijua kuendelea kufanya kazi zake za mziki. So reason kubwa ambazo zimezidi kumfanya Zuchu azidi kukasirishwa sana na kuchukua maamuzi kama haya ambayo ni maamuzi magumu ni kutokana na Diamond Platnumz kuonekana kwamba yuko anamweka mbele sana Zuchu ili awe anapigwa matusi, ili awe anaibishwa, ili awe anadhalilishwa na watu, ili yeye aendelee kupona, yani brand yake ya Mondi isiendelee kuchafuliwa. So anachokifanya anamweka Zuchu mbele ili maneno azidi kumwattack sana Zuchu, na mwisho siku anavyozidi kumwattack basi yeye anakuwa anaonekana ni mtu ambaye yuko safe, na ndio maana tumeona watu wengi ambao wanakuwa wanataka kumsema Diamond Platnumz basi huanzaga na Zuchu kwa asilimia kubwa sana. So kumbe hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikimchukiza sana Zuchu na amekuwa hakifurahishwi nacho kuweza kutokea. So ikawa ni reason ya kwanza ya kuweza kusababisha yeye kuweza kutafuta plan B au ya plan C ya kutaka kuondoka kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So Zuchu bwana ameshuka ujumbe mzito sana, na huu ujumbe bwana umeweza kubeba maana kubwa sana, akidai kwamba yeye bwana ameamua kuondoka kwa Diamond Platnumz kwa hiari kabisa, kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akiungana pia na maadui zake sometimes, akiwa amekaa na maadui zake ambao wa Zuchu, kwa sababu kila mmoja yuko na maadui zake kutokana na career unayofanya, basi kuna watu wanakuwa hawapendezwi na kile kitu ambacho anakifanya. So huyu pia tunamtema kama mtu ambaye ni adui. So wakati Diamond Platnumz yupo na mtu ambaye amegombana na Zuchu, so Diamond Platnumz anakuwa anamtumia Zuchu kuweza kumwelezea katika namna ambayo inakuwa sio, na mwisho wa siku Zuchu anakuwa na be attacked katika namna ambayo inakuwa ni harsh way, na hii ni kitu ambayo imeendelea kumfanya pia Zuchu kuendelea kuona kwamba Diamond Platnumz so mtu ambaye ni real sana, lakini pia amekuwa akimweka influence sana hata katika social media ili aweze kuwa anapondwa yeye, target zote zinakuwa naenda kwake, lakini pia hata ma ex zake ambao hawatuwajui ameweza kuwatem katika namna kama hiyo. Wale ambao tunawajua na hata ambao hatuwajui wamekuwa wakimwataki sana Zuchu katika means kama hiyo, wakimwataki kama ni mtu ambaye hana mtoto, hajampatia mtoto Diamond Platnumz, kwamba anaumwa, kuna ugonjwa ambao unamsumbua na vitu kama hivyo. So maneno kama haya yamekuwa yakimwathiri sana Zuchu katika utendaji wake wa kazi, lakini pia kumfanya pia ashindwe ku Perform zile kazi zake vizuri zaidi, na kitu ambacho kimekuja kudhihirisha zaidi kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimweka Zuchu mbele, basi ili aweze kubia attacked. Hata hili swala ambalo limeweza kutokea hapa ambalo ugomvi mkubwa ulikuwepo ni wa Diamond Platnumz na Harmonize, lakini this time around umeweza kuhama kutoka kwa Harmonize na kuja kwa Zuchu, na Diamond Platnumz ameweza kukaa side pembeni kabisa, na ugomvi umezidi kuendelea. Harmonize akimuita Zuchu ni king'ang'anizi, king'ang'a, lakini huku kwa Zuchu akimuita Harmonize kwamba kibonge ambaye hana hiti yoyote na vitu kama hivyo, na wameendelea kujibizana katika upande wa Insta story na kuendelea kufanya game pia inaenda kuchangamka. So hicho kitendo kinadhihirisha kabisa kwamba Diamond Platnumz mwana ameweza kumwacha Zuchu aendelee na mitikasi yake, yeye haingilii hata kidogo, anaendelea kumfanya kwamba Zuchu aendelee kuwa in front, aweze kupigwa na mishale na vitu kama hivyo bila kumprotect kama mpenzi wake, na aendelee kuface zile changamoto ili ziendelee kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana. So Zuchu akaona it's better kuweza kutoka kwa upande wa Diamond Platnumz na kuendelea na mitikasi mingine, lakini pia Zuchu akaweza kurusha mishale mizito kwa media nyumbani ambayo ni Wasafi, kwamba imekuwa ikiandika story ambazo ni unbalanced, yani kwamba hazija balance, zikiwa zina beza upande mmoja, lakini pia zikiwa zina lengo tu la kuendelea kumsifia bosi. So wakati wao wana uwezo wa kupata ukweli juu ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, kwamba kwa nini Zuchu ameweza kuondoka kwa Diamond Platnumz, sababu gani ambayo imesababisha, ni nini ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya mpaka Zuchu ameweza kukasirika kuondoka kwake. Kwa it means kama kungekuwa kuna upendo ambao uko kamili na vitu kama hivyo, basi tusinge experience kuweza kuona ugomvi kama huu ukiweza kutokea kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So imeweza kuonekana pia hata media ya nyumbani ambayo anaiita Zuchu kwamba imekuwa ni chanzo kikubwa kwamba wao wanafanya kazi ni kwa ajili ya kumfurahisha bosi ili waendelee kulinda vile vibarua vyao ambavyo wanakuwa navyo, lakini story nyingi ambazo wanakuwa wanaziandika zinakuwa hazina ukweli na zimekuwa zikimbana sana Zuchu kuliko kuspeak ule ukweli kwamba kwa nini Zuchu ameweza kuachana na Diamond Platnumz, kwa nini hivi. So wanakuwa wanaficha ficha kwa sababu wanaamini kwamba wakimsema vibaya Diamond Platnumz basi wanaweza kalost zile ajira zao ambazo wako pale, wanaweza kaupoteza ule ugali wao ambao uko pale. So Zuchu anaona kwamba kama ni wa masnichi sana wengi wao, that's why akicomprise kitu ambacho kinatokea kwa Diamond Platnumz, akiangalia na kitu ambacho kinaendelea kwenye media, anaona basi kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa so sawa kwa upande wake ambavyo vinakuwa vime be connected ili kumwathiri yeye katika asilimia kubwa sana. So it's better akaweza kutafuta namna ambayo inakuwa ni nzuri zaidi na uwezi nzuri zaidi ya kuweza kukwepa vitu kama hivi, na mwisho siku pia tunaweza tuka expect kuweza kukuta kwamba Zuchu akavunja mkataba Wasafi na kuweza kuanza mziki wake rasmi kama independent artist ambaye hayupo kwenye record label yoyote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.